Disemba 7 mwaka 2020, Jumatatu, ni siku ambayo habari kubwa sana ilitawala, ilikuwa ni ya gazeti la Mwananchi ambao ndo walikuwa wameandika kwa kirefu zaidi kuhusiana na mahakama. Kichwa cha habari kinasema mahakama yatengua hukumu ya kina Mwana FA, AY na Tigo. Na hii ilikuwa ni ile hukumu iliyotolewa miaka kama miwili iliyopita ambapo kampuni ya Tigo ilitakiwa kuwalipa Mwana FA pamoja na AY kiasi cha bilioni 2.1, na hii ilitokana na Tigo kushtakiwa na kina FA kwamba walikuwa wanatumia nyimbo zao ambazo ni Usije Mjini pamoja na Dakika Moja pasipo ridhaa. Kwa hiyo walikuwa wanasema walikiuka masuala ya haki miliki. Kwa hiyo kesi hiyo ilienda kwa muda mrefu sana, lakini AY na FA wakawa wameshinda na wakawa wamelipwa kiasi hicho cha shilingi bilioni 2.1. Sasa pesa ni nyingi hizi. Kampuni ya Tigo ikawa inapambana pia kuona kama wanaweza wakakata rufaa na vitu kama hivyo. Sasa hukumu ikawa imetoka hivi karibuni ambapo Mahakama Kuu ikaitengua hukumu hiyo iliyotolewa na mahakama ya wilaya. Sitaki kuongea mengi sana hapa nisije nikachanganya mambo, ndio maana nipo na wakili anaitwa Hamza Lule. Yeye bahati nzuri sana, pamoja na kwamba ni wakili, lakini amebobea kwa mazingira ya kazi anayofanyia sasa hivi. Haya masuala ya copyright haya ndio sehemu ambayo amebobea zaidi. Kwa hiyo nimeona nimwalike hapa aweze kutuelimisha kuhusiana na kesi hii na haya maamuzi yakoje, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinazungumzwa hapa ambavyo wanasheria wanasema haviko sawa, na kwa sababu sisi waandishi wa habari sio wanasheria, kwa wakati mwingine tunapiga boko kwa sababu hatutumii watu kama hawa. Lakini sasa sisi kwa sababu tumeona ni vyema wananchi ama Watanzania wakaelewa zaidi upande wa kisheria hili swala likoje, ndio maana nimemwalika hapa Hamza. Hamza, karibu sana.
Asante sana Brother Sky.
Kuna mengi sana ambayo tulikuwa tumezungumza tuyafanye mimi na wewe, naona sasa huu ni mwanzo mzuri sana, au sio?
Hakika.
Sasa Hamza, mimi nadhani tuanze kuturejesha kabisa kuhusiana na swala la msingi mwanzoni kabisa mwa kesi hii, mambo yalikuwaje?
Ndio. Msingi mkubwa wa kesi ya Mwana FA AY dhidi ya Tigo unaturudisha nyuma kwenye miaka 2010. So ukikumbuka ni mwaka 2011 AY na Mwana FA walifungua shauri Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ambayo inaitwa District Registry dhidi ya Tigo Tanzania.
Okay.
Na madai yao makubwa yalikuwa ni ukiukaji wao wa hakimiliki ambazo ni copyright, wakidai kulikuwa na copyright infringement. Pia waliomba mahakama iweze kuwalipa fidia kutokana na ukiukwaji huo wa haki zao miliki kwenye nyimbo zao mbili ambazo wao kwa madai yao wamezisajili joint pale COSOTA. Nyimbo ya moja, wimbo mmoja ni Usije Mjini na Dakika Moja. So wao wanachodai kwamba Tigo walizitumia hizi nyimbo pasipo ridhaa yao. So wakahitaji na mahakama iweze kuwapa nafuu baada ya haki yao kuingiliwa. Sasa wakati shauri liko Mahakama Kuu pale mbele ya Jaji Mwaikugile, Tigo wakaja na kitu ambacho tunaita point of preliminary objection. Wanasheria, Brother Sky, so wanasheria kidogo na watu wanatumia neno PO, yani pingamizi la awali.
Naam. Okay.
Tigo akasema mahakama hii kuu kanda ya Dar es Salaam hapa haina uwezo wa kusikiliza hii kesi kwa sababu sheria inayosimamia mambo ya hakimiliki, Copyright Act and Copyright and Enabling Act, Right Act ya mwaka 99 kifungu cha 4 section 4 inalifaa kwamba issue zote za copyright na infringement zinatakiwa kupelekwa mahakama ya wilaya. Jaji kwenye hii kesi hawa Tigo wakawa ikasema hii kesi itasikilizwa kwa njia ya maandishi, tunaita written submission, kwamba usikilizwi kwa mdomo.
Okay.
Wewe una faili maandishi yako, unasema bwana, mimi hoja zangu ni moja mbili. Tigo akaleta hoja mezani, hoja zikaja. Zilivyokuja, Jaji Mwaikugile alikubaliana moja kwa moja na hoja za Tigo kwamba Mahakama Kuu haikuwa mahakama sahihi kusikiliza kesi ya copyright infringement. Na sheria section 4 Ilikuwa ina direct hilo swala liende district court.
Okay.
Kwa sababu unapozungumzia copyright infringement inatakiwa usome kifungu cha 4 na 36. 36 kinazungumzia uvunjwaji wa hiyo haki na wewe kupata kile ambacho unakidai. So moja kwa moja pingamizi likawa limekubaliwa. Sasa pingamizi likikubaliwa, ina maana kama ni kesi ilikuwa imefunguliwa, basi tunasema shauri hilo litaondolewa mahakamani. Kwa hiyo shauri likawa limeondolewa mahakamani. Sasa hadithi inaendelea ni kwamba AY na FA still walijua tuna haki zetu za msingi, na kama mahakama kuu imetuambia twende mahakama ya wilaya, basi wakabisha hodi mahakama ya Ilala, District Court ya Ilala pale, ambayo zamani ilikuwa hapa Lumumba, saizi imehamia Kinyerezi. Wakafika pale kwa Mheshimiwa Hamza kama sikosei, kesi ikasikilizwa, lakini madai yao yalikuwa yale yale kwamba kuna copyright infringement na sisi tumekosewa sana, tunadaiwa vitu na hivi na hivi. Kesi ikaanza kusikilizwa. So wakati wakina FA walipopeleka hati yao ya madai ambayo tunaita ni plaint kwenye lugha ya kazi huku, unatakiwa mdaiwa ulete majibu ambayo inaitwaga written statement of defense, kwa kifupi natumia WSD. Sasa majibu yakaja, lakini moja hoja ikaja kwenye ile kesi, ukisoma hukumu yake kulikuwa na hoja ambayo imejitokeza kwamba Selutant Tanzania anatakiwa ajumuishwe kwenye kesi kwa sababu ndo mtu ambaye anachukua ringtone anampelekea Tigo.
Yeah.
Tigo ana connect na ana connection na wasanii. So, lakini hoja ikaja pia kwamba huyu Selutant yeye anachukua hizi nyimbo anawasiliana na Sony. So akuendelea kuwepo tena kwenye ile kesi. Mwisho wa siku mheshimiwa ni ambayo tunasema hakimu mkazi mkuu, senior resident magistrate wa pale, akakubaliana na hoja za Hamisi na Ambwene kwamba ili shauri sawa ipo, Tigo ametumia nyimbo za hawa mabwana bila ridhaa, wamekiuka haki yao ya kazi yao ya kibunifu ambao wao waliifanya.
Yeah.
Sasa kwa hiyo lazima Tigo wapate adhabu kwa unufaikaji wao. So akaoda, akatoa amri kwamba Tigo wamlipe AY na FA jointly hiyo bilioni 2.16 kama special damage, yani tunasema hii unaweza kusema zawadi maalum. Alafu milioni 50 hii ni damage ya jumla general. Kwa hiyo hawa mabwana wawili wakawa wameondoka na ushindi pale. Sasa kwa kawaida kesi ikishaisha kama hivi, zile hela hazipo mahakamani na upewi tu. Kuna procedure nyingine ya kisheria unatakiwa ile hela uifuate. So procedure ya kisheria nyingine inaitwaga execution of decree, yani kama Kiswahili sahihi inahisi ni utekelezaji hukumu. Sababu hukumu ili ikamilike ina vitu viwili, hukumu yenyewe na kitu kinaitwa kikazia hukumu, decree. Hukumu yenyewe inaweza kuwa na peji 16. Inasema bwana Sky umeshinda. Maneno yanakuwa mengi pale, mbwembwe za Kiingereza nyingi, this application has all no water, yani vitu vingi.
Yeah, na lugha zenu za kisheria zilivyo ngumu zile.
At this juncture, ambit, maneno yanakuwa mengi.
Yeah. Yeah.
Lakini decree ina summarize kilichosemwa kwamba labda Sky alipwe milioni 10, general damage milioni 20, specific injunction imetolewa.
Ah.
Yani kuna ina summarize yenyewe haizidi page moja.
Short and clear.
Yes. Kwa hiyo ili upate hela zako unatakiwa sasa ukachukue hii ndio ufaili kitu kinaitwa execution. Jamaa wakafaili. Walivyofaili execution wakawa wameweza kufaili na wakafanikiwa kupata zile pesa. Sasa kisheria ni kwamba mtu akifaili execution ili Sky usilipwe hela kwa muda ule, kama mimi nina jambo langu nataka kulifanya, kwa sababu kesi ikishatoka hukumu unaweza kukata rufaa. So wakati unakata rufaa unatakiwa ufaili kitu kinaitwa stay of execution. Usitekeleze hii hukumu, kuna jambo liko mahara linazungumziwa.
Okay.
Sasa jamaa wakachukua hela. Kwa maelezo yao wenyewe wanasema walilipwa 2018. Pesa ilikuwa imekamilika pale. Kwa hiyo kama walilipwa pesa, ina maana stay of execution iliyo kama ililetwa na Tigo haikufanikiwa kwa minajili hiyo, kwa sababu ingefanikiwa wale wasingelipwa at that moment.
Yeah.
Tigo wakasema no, this is not right, tunahitaji kupasiwa haki yetu.
Haki yako ya kimsingi ambayo ipo kikatiba ni kukata pia rufaa. Sheria inakuruhusu, imeweka tunasema avenue, imeweka hiyo nafasi. Tigo akakata rufaa Mahakama Kuu. Shauri likafunguliwa 2019. Hapo kati kulikuwa na mambo mengi, pingamizi, muda usiongezewe na nini.
Yeah.
Kuna mambo ya tunasema jurisprudence zaidi, yani sayansi ya sheria ikawa nyingi hapa katikati.
Okay.
Finally shauri likafika pale Mahakama Kuu, wengi wanapaita Mwembeni pale. Kuna mwembe pale baki unje pale, yes.
Yeah, umaarufu ule mwembe.
Yeah, mawakili ikafika pale likasikilizwa kwa mheshimiwa Jaji Dimelo.
Yeah.
Tigo ilikuwa na ground nyingi sana za rufaa, lakini ground yao namba moja ni jurisdiction.
Yeah.
Wakisema kwamba mahakama,
Ambayo maana yake nini?
jurisdiction ni uwezo wa mahakama kushughulikia jambo.
Yeah. Aha.
Sababu mahakama ziko tofauti, mahakama ya kazi, labda kuna mahakama ya wilaya, mahakama hivi. Sasa nifafanue kidogo hii jurisdiction
Naam, naam. Aha.
kwamba unapokabla wakili, kabla hujafungua kesi yoyote, unatakiwa kujua jurisdiction, kwamba Sky ameingia mkataba na kampuni fulani, lakini mkataba umevunjika. Cha kwanza ujiulize, huu mkataba uliingiliwa wapi? Kama mkataba ulisainiwa Kinondoni, basi madai yako ya fedha wewe yapeleke mahakama ya wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo jurisdiction inaweza kuwa ya eneo geographically, inaweza kuwa pecuniary. Pecuniary ndio in term of money. Sasa hii ndo issue ya hii kesi, kwamba sheria imeweka kesi ya kiasi hiki mpaka hiki itasikilizwa mahakama hii. Kesi ya milioni 200 mpaka 300 huwezi kuipeleka mahakama ya mwanzo, ipeleke mahakama ya wilaya au mahakama ya hakimu mkazi. Dar es Salaam tuna hakimu mkazi very famous sana, Kisutu, mpaka watu wengine wanafikiria ile ni mahakama kuu. Kuna hakimu mkazi nyingine ya Kinondoni. Sasa unaweza kupeleka hapa kama unamdai mtu milioni 200 au 300. Ikianza 301 huwezi kupeleka hapa, utapeleka mahakama kuu. Kwa msingi wa copyright, hatimiliki, sheria kifungu cha 4 cha hii sheria ya hatimiliki ya mwaka 99 inasema issue ya copyright ipelekwe mahakama ya wilaya, kifungu cha 4. Lakini hii sheria ya mwaka 99, 2019 yakafanyika mabadiliko ya sheria nyingi. Moja, sheria iliyofanyiwa ni hii ya copyright. Yes, ambayo inasema kwamba ikafuta neno district court ikaweka neno competent court. Sasa kesi ilivyokuja hapa mahakama kuu, ground ya kwanza ya Tigo walisema ni jurisdiction. Kumbuka kesi ya mwaka 2011 Tigo waliitoa hii kesi mahakama kuu kwa point ya jurisdiction. Kweli shauri ikafika mahakamani, mawakili wa pande zote mbili wakaambiwa nini cha kufanya. Kila mtu akatumia weledi na ufundi wake kuelezea jambo. Mahakama sasa, unapokuwa kwenye kesi na issue ya jurisdiction, hii ni issue ambayo inafanya kesi iendelee au isiendelee. Kwa kawaida mahakama inadili kwanza na jurisdiction, kwa sababu tusiendelee mbele wakati hatujui kama hii ilikuwa sahihi au sio sahihi. Kwa sababu huwezi kusema Sky amlipe mtu milioni 100, lakini je, huyu anayeamuru milioni 100 ilipwe ana nguvu hiyo? Sasa kabla ya kuangalia kwamba huko nyuma kuna hela walidaiana, tuanzie hapa bwana. Jaji akasema okay, point ianze. Ikaja kuelezewa kwamba kwenye ile hukumu ukisoma peji za mwishoni, like kama ina page 11 hivi. Ukisoma huku mwishoni, mheshimiwa anasema kwamba mahakama ya wilaya ya Ilala haikuwa na uwezo wa kusikiliza lile jambo. Kwa kifupi ni kwamba ilikuwa imejivalisha koti sio la saizi yake. Sasa kama sio la saizi yake, kwa hiyo sio lake, apewe mtu mwenye saizi yake. Mahakama ikasema hili jambo limekaa kibiashara sana, lakini kifungu cha 4 akikuweka uwazi kwamba jurisdiction hii wewe vyovyote vile kesi ya 4 bilioni peleka. No, ilikuwa inataka unapokuwa na kesi lazima uangalie pecuniary jurisdiction in term of money. So Hamisi na Ambwene walipaswa kwenda mahakama kuu na sio ya wilaya. Kwa hiyo mheshimiwa akakubaliana na ground ya Tigo, tukasema akaquash proceedings na akadeclare kuwa ni nullity. Nullity maana yake ni sifuri, hamna kitu. So malipo ya 2.1 B kwa kifupi, kama hakuna kesi ambayo ilienda mahakamani.
Hayo ndio maamuzi ambayo yalitoka tarehe 20 kama sikosei, last week, kuhusu rufaa ya Hamisi Ambwene ambayo ilikatwa na Tigo. Sasa by that time, kwamba baada ya hiyo hukumu kutoka hapa ndo sasa kuna vitu vingi vimetokea. Hivi vitu vimetokea kwa sababu first of all, kwanza kila mtu anaelewa lake. Lakini issue inakuja sasa. Kuna watu wengine wanasema jamaa warudishe hela. Lakini ukisoma pale jaji alivyomaliza mwishoni akusema hao warudishe hela. Yeye amekuwa proceeding. So mawakili wa pande zote mbili, wakili aloshinda ndo anatakiwa ajue afanye nini. Kama anaitaka pesa yake anaweza kuifuata. Maybe anaweza akawadai kwa njia ambazo yeye atafahamu. Sasa lakini before haijafika huko, nimesikia comment ya wakili msomi ambaye ni brother pia tunamheshimu sana, mkubwa sana, Msando, anasema wako on the way kufaili appeal Court of Appeal. Sasa Court of Appeal ndio mwisho wa yote. Utata au kilichotokea ni swala la interpretation.
Yeah.
Kwenye sheria tunasoma kwamba tunaposoma kifungu, mkiwa mwaka wa kwanza mnasoma kufafanua jambo. Sentensi imeandikwa labda every citizen must vote. Au unaweza kaandika every citizen has the right to vote. Sasa waga tunafundishwa hapa, hii inamaanisha nini? Sasa kuna Juma atasema kila mtu ana haki ya kupiga kura. Kuna mwingine atasema no, hii haki ya kupiga kura ni lazima.
Yeah.
Sio elewa. Mtu mwingine no, hii haki ya kupiga kura iko subject na miaka 18. Sio elewa ya sheria ya uchaguzi. Sasa ni sentence moja, lakini kuna interpretation.
Lakini naona tafsiri zilivyo nyingi.
Sasa hapa ndo inakuja. Sasa mkombozi yoyote hii tunategemea kwamba mahakama ya rufaa iseme kwamba section 4 ya Copyright Act ya mwaka 99 lazima isomwe pamoja na vifungu vinavyoelezea pecuniary jurisdiction ambavyo vya Magistrate Court Act ya mwaka 1984. Sasa tutakuwa tuko clear kwamba sasa mimi nikiwa na kesi ya copyright, huyu jamaa anamdai milioni ngapi? Bilioni 1, mimi inabidi niende High Court straight. Namdai milioni 300, nitaenda D Court. So hiki ndio kitu ambacho kinasubiriwa. Pia kuna hamu yani watu kujua, je, hii hela itarudishwaje?
Yeah.
Kwa sababu watu walishapewa na kuna invest.
Mwingine kasha invest kwenye mambo yake.
Yes. Na kuna decision moja ya Mheshimiwa Jaji Kitusi, kama sikosei jina, inasema kwamba execution ikishakuwa carried out haiwezi kuwa overturned pale. Sasa hapa ndo kuna hii juncture ya tunasema ya sayansi ya sheria iko hapa.
Yeah.
Kuna maswali kadhaa ambayo tunajiuliza, je, kuna decision ya 2011 ambayo inasema D court iko ni ndo sehemu sahihi?
Yani mahakama ya wilaya.
Yes. Kuna decision ya 2020 inasema D court sio sahihi.
Yeah.
Mkubwa wa hawa ni mahakama ya rufaa. So kwa kuwa Msando amesema jambo limeenda kule, sasa ndo linasubiriwa pale. Kwa sababu hichi tunachokifanya au kukieleza ni kutoa sitofahamu kuanzia ilipoanzia mpaka sasa. Hatuwezi kujua Court of Appeal wataamua nini. Ni kitu ambacho kinasubiriwa sana.
Yeah. Tunakisubiri.
So hiyo ndio story na mchakato mzima wa kesi ya Hamisi na Ambwene dhidi ya Tigo.
Yes, asante sana kwa kutufafanulia hapo kwenye swala la mpunga huu, sababu watu ukisoma comments hapa nyingi wanauliza kuhusiana na kwamba sasa hawa pesa inarudi vipi na nimemsikia Mwana FA by the way.
Yeah.
Kwa yule ambaye hajasikia Mwana FA alichosema, nataka nikuwekee kwanza usikie alichokisema, then kuna mawili matatu ambayo Hamza nitamuuliza hapa.
Ni swala la kimahakama na natamani Albert Msando ndo angekuwa anajibu kwa niaba yangu, lakini nalielewa bahati nzuri, na si tulikaa mahakamani kwa miaka 7 mpaka wakati tulipolipwa toka mwaka 2011 tulilipwa mwaka 2018. Kwa hivyo kinachokwenda sasa hivi ni zoezi la kitaaluma zaidi, kwa sababu watu walishalipwa, Na ni Mahakama Kuu ambayo ilielekeza kwamba mahakama inayotakiwa kutoa hukumu ile ni mahakama ya wilaya. Kwa hiyo hii hukumu iliyotoka juzi ni ya Mahakama Kuu tena, ambayo maana yake inapinga hukumu ya kwanza ya Mahakama Kuu. Sasa kesi ilipofika, maana yake inatakiwa iende mahakama ya rufaa. Sasa kwa utaratibu wa mahakama ya rufaa, sijui kesi hii itaamuliwa mwaka 2040 na ngapi, sina hakika, lakini nafikiri ni fursa nzuri ya watu kujifunza sheria na haki za wasanii ambazo zinapotea kila wakati, kwa sababu mahali ilipofika sio kwamba Tigo hawakuiba, hawakutumia nyimbo zetu bila ruhusa zetu, walitumia. Manake kesi ilichoamuliwa ni kwamba mahakama ya wilaya haina jurisdiction ya kutoa hukumu hiyo, na iliyosema hivyo ni Mahakama Kuu. Lakini Mahakama Kuu hiyo hiyo mwanzoni, wakati kesi tunafungua mwaka 2011, ilisema mahakama inayotakiwa kujadili kesi hii ni mahakama ya wilaya. Kwa hiyo labda mahakama kaka hao, mahakama ya rufaa ndo atasema nini kinatokea. Lakini naona watu wengi kama wamepotoshwa, sijui ni waraka wa mwanasheria au ndugu waandishi waliitengeneza ili wauze magazeti. Wanasema kama tumeambiwa kurudisha hela hivi. Hamna mahali popote ambapo tumeambiwa kurudisha hela. Kama kuna mtu amejaliwa kusoma ile hukumu anaweza kuona hakuna sehemu yoyote tuliambiwa turudishe hela, ni hukumu imetenguliwa. Na hata kuna hukumu za hivi karibuni za Novemba 2 nafikiri iliambiwa kesi ikishakuwa executed, ngoma imetoka, hakuna namna ya kuundo hivyo. Si tunachotaka ni ku set precedent right, kwamba bana, kesi za namna hii watu wakitumia nyimbo bila idhini ya wasanii wanatakiwa walipwe, na wanatakiwa walipwe na mahakama gani? Kwa sababu gap iliyokuwepo ni kwamba mahakama ya wilaya haitakiwi kutoa kiwango fulani cha fedha na mahakama kuu haitakiwi kusikiliza kesi za hati miliki. Kwa hiyo kuna gap katikati hapa. Kwa hiyo hapo ndo mahali tulipo. It's complicated kuliko watu wanavyoifikiri, na mtu yoyote anayeamini kwamba tumeambiwa turudishe hela na wasiwasi, sijui ameielewaje ile hukumu. Yes, shukran.
Tumemwona Mwana FA.
Ndiyo.
Kitu cha kwanza ambacho nilikiona by the way baada ya kumtazama, yuko very confident, hana wasiwasi. Okay, wengine unajua labda angekuwa amepanic amefanyaje, lakini unamuona like amechill.
Yeah.
Lakini alichokisema ni kwamba haya masuala haya unaweza ukashangaa hii uamuzi ukatolewa akasema mwaka 2040 huko.
Alisema 40 years, yeah.
Yes, miaka mingi sana. Unahisi kwamba hii kitu sio ya kuamliwa leo tu au vipi, ama hiyo ni kitu ambacho huwezi jua?
Yeah, kwa kawaida rufaa inayoenda mahakama ya rufaa ina utaratibu. So kwanza utaomba ruhusa.
Yeah.
Kisheria hii inaitwa leave. Kwa sababu jambo lilianzia, kwa hiyo wanaenda kuomba ruhusa kwanza, kwa sababu jambo lilianzia D court.
Okay.
Na unapoomba ruhusa lazima uonyeshe kwamba kuna point of law. Sasa kwenye hili jambo tayari kuna point of law. Ukiomba ruhusa utapewa. Ukishapewa jambo litafika mahakama ya rufaa. Sasa mahakama ya rufaa ni mahakama yenye heshima yake sana. Yaani haiamki kila siku ikasiti.
Yeah.
Inakaa kwa muda. Itatoa. Ikifika pale watu watafaili dokumenti zao zinatakiwa zote, memorandum of appeal zitajibiwa, zitaletwa pale. Kwa sababu document inaenda, ukiangalia Court of Appeal ni mzigo, kwa sababu unakuwa na kitu ndogo proceedings zote, kila kitu. So wale waheshimiwa wetu wa Court of Appeal watapitia. So ratiba zitatoka na tarehe itasikilizwa, lakini sio jambo la haraka sana.
Okay.
Hata leo Brother Sky ukiwa na kesi usifikiri zi night process kwamba nitafungua kesi leo usiku, kesho asubuhi nitapata hela. No. Kwa sababu hii kesi hawa jamaa wamefungua 2012.
Yeah.
Wamekuja kuchukua hela 2018.
Miaka 6.
Sita. Ni process ipo.
Yeah.
So aliposema Mwana FA kwamba miaka 40 ni maneno tu kuongeza, akimaanisha ni muda mrefu.
Itachukua muda mrefu, yeah.
Pia inaweza kaa hata lina muda mfupi pia, inategemea na kalenda ya Court of Appeal ikoje pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba hii hukumu hii ama mchakato huu wa hii kesi unawaumiza vichwa sana mawakili kuuliza, na ni kitu ambacho kimewahi kutokea mara kwa mara ama ni kesi fulani unique sana?
Ndiyo. Kiasi ina uyuniki wake. Uyuniki wake unakuja kuna kwenye sayansi ya sheria hapa kwamba kuna hukumu mbili zinakinzana ambazo zimetolewa kwenye mwamvuli mmoja.
Yeah.
Moja Mwaikugile 2011, Moja 2020. Sasa watu wanajiuliza which is which, kitachokubaliwa ni kipi hapa?
Yeah.
Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho labda mimi sijui binafsi, lakini hata pia watu wachache ambao nimeongea nao, sababu mawakili wana vile vijiwe vyao vya kusaidiana hapa na pale kueleza.
Yeah. Yes.
Section 4 ilisema iende D court. 2019 section 4 imebadilishwa, inasema kwamba competent court. Sasa watu tuna hamu, mimi binafsi na hamu ya kusikia wazee wangu wa Court of Appeal justice wale wakikaa kwenye benchi watatu pale watakuja na hukumu hipi kwenye hili.
Yeah.
So ina upekee fulani kwenye sayansi ya sheria, hasa kwa kujifunza. Ina maana kama mtu yuko shule, hii ni sehemu muhimu ya kujua kwamba kunapokuwa na decision mbili za High Court zinazozungumzia kitu kimoja ila zinapishana kabisa, moja iko west, moja iko east, nifanye nini?
Okay.
Basi utakuwa unalifaa, utasema labda mwaka 2021 decision ya Court of Appeal ilikuwa inasema, utaangalia hiki na hiki, utachukua hiki, utalifaa hii kesi.
Okay.
Kwa hiyo kesi itatumika sana.
Yeah. Yeah, okay. Hii itakuwa na msaada mkubwa baadaye.
Yes. Yeah, yani kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa inatumika pia.
Hii
Watu wakijadili copyright, mfano wa karibu lazima uzungumzie.
wanazungumza AY. Ah.
Yes, kwa wasanii kulipwa hela ienda sana viral kwa sababu akijawahi kutokea kitu kama hicho.
Yeah. Oh yeah.
Wasanii wengi hawafahamu hicho kitu, uwepo wa copyright, kujisajili aidha COSOTA, kuprotect your right, vitu ambavyo ni very simple lakini hawafahamu. Duniani ni hela kubwa sana.
Yeah.
Yes, unakuta Bob Marley amefariki lakini mpaka mjukuu wake anakula hela leo. Juzi kwa naongea mtu namwambia kila ikifika Christmas Mariah Carey huwaga anafurahi kwa sababu ana wimbo mmoja anasema kama for Christmas.
All I want for Christmas is you.
Yes.
Kila mwaka sasa hivi uko namba 2 nadhani kwenye Billboard Hot 100.
Royalty. Yes, yeye anachukua tu royalty zake.
Wimbo wa mwaka 94 huu.
Yes, akafanya ile remix na Justin Bieber kama sikosei.
Yeah.
So ndio iko hivi.
Kuna kesi kwa Marekani makesi ya copyrights yako mengi. Kumbuka Pharrell Williams pamoja na Robin Thicke walipigwa karibu dola milioni 10 sijui.
Hela nyingi sana. Jamaa amedai like amekufa like kama 1100 ngapi back sana in time.
Hey.
Wajukuu wanatambua kwamba mzee alikuwa na hii kitu.
Yes. Yeah.
So ni kitu kikubwa sana.
Sure.
Yaani kwamba hata wewe unapokuja kwa mfano unatumia kazi ya mtu, beta omba kwanza.
Ufuate process.
Atakuruhusu aidha kwa pay.
Yeah.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja alikuwa ananiambia alikuwa anaangalia interview ya msanii mmoja Marekani, kama sikosei ni TI, anasema akikupa beat yake ukatumia 50% ya royalty utakazopata wewe utampa yeye.
Yeah. Zinaenda kwake. Yeah. Milele.
Yaani hivyo ndo agreement mtasaini hiyo.
Yeah.
So ni vitu ambavyo viko hivyo.
Okay.
Wameonyesha mfano kwamba kuamsha watu there is copyright issue.
Yeah.
So wametoa darasa kubwa sana ambapo mpaka sasa tuko kwa ajili ya hiyo kitu.
Okay. Yeah, tunasubiri kwa hamu Court of Appeal itaamuaje.
Kwa hamu ya mwani.
So I think watu wameelewa kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ya kijiweni ambayo kikweli hayakuwa sahihi, lakini sasa hivi Hamza hapa ametufunulia vizuri sana.
Yes.
Hamza, kuna mtu ambaye amesikiliza, ametazama hii interview, sema wow, Hamza nahitaji huduma yake na masuala ya copyright nataka nishughulikie. So watu wanakupataje hizi?
Kwa kunipata mimi ni simple by the way.
Yeah.
So siku hizi kuna social networks pia.
Yeah, okay.
So account yangu ya Twitter ina jina la Hamza Albanji. Inatumia pale Twitter hiyo handle. Instagram pia Hamza Albanji.
Okay.
Natumia hii kitu. So basically lazima tuwaelimishe watu.
Yeah.
Yeah, apart from service, lakini kuna hii elimu ambayo watu lazima tuwape pia.
Yes. Waipate. Okay.
Kwa sababu sasa hivi kuna issue kama hizi za copyright, kuna issue zinaibuka za service mark, trademark. Yeah, zinakuwa nyingi. So ni vitu ambavyo usajili wake mwanzoni unaweza kaona this is not a big deal.
Yeah.
But hizi kwamba hii Europe na sehemu nyingine ni hela nyingi sana.
Sure.
Yes, kuna big firm Europe zinafanya hii kazi hela nyingi.
Yeah.
So ni time ambao watu wafike wasajili hivi vitu.
Okay.
Kumlipa wakili leo akusajilie hii, kwa sababu mimi nashauri better umtumie wakili why.
Yes.
Ikitokea dispute, yule yule wakili wako aliyekusajilia itakuwa ni rahisi ya wewe kwenda mahakamani, kwa sababu mtakuwa na engagement letter ambayo inasema tunafanya kazi Sky na Hamza Lulu ameingia engagement kumsajilia service mark au trademark ya SNS.
Ndio anakusaidia. Okay. Yeah.
Lakini nasema cha kwanza atanifanyia search, cha pili atanisajilia, cha tatu ata end dispute au litigation zozote zitakazotokea.
Okay.
So ni kitu kizuri.
Oh yeah.
Yes, ni kitu kizuri hicho, na huo ni ushauri wangu watu wasajili hizi service mark, trade, copyright.
Okay.
Yes.
So ameongea kuhusu trademark kwenye session inayofuata fupi. Tutaongea kuhusu trademark kwa sababu kuna issue pia iliyowahi kutokea TID, lakini pia kuna issue ya Harmonize ya Konde Boy. So endelea kuwa hapo kwa ajili ya huo ufafanuzi mwingine.